Baraka zetu, kuzuia yale makusudi ya Mungu ambayo anakusudia katikati ya maisha yetu ili yatimie, inatenda kazi. Na mimi napenda nikwambie mtu unayenisikiliza mchana wa leo au asubuhi ya leo, kuna maeneo ya maisha yako ambayo yamkini Mungu alipenda upite kitambo na muda ule umepita, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mahesabu pia, si Mungu wa holela, ni Mungu wa mipango na taratibu na mahesabu. Inawezekana kabisa muda huo wa kwako kukaa katika jaribu lile, kukaa katika ugumu ule, kukaa katika dhiki ile, kukaa katika shida ile, kukaa katika ugonjwa ule, huo muda umeshafika, umeshatakiwa utoke humo. Lakini mchana wa leo napenda nikwambie uhuru wako umekaribia na uko hapa, maana damu ya Yesu imemwagika msalabani na Yesu amesema imekwisha. Hakuna tena Wakaldayo na Wababeli kuendelea kuwakandamiza watu wangu. Ukandamizo huo leo tuufute katika jina la Yesu. Ile roho ya mazuio, ile roho ya kuzuia baraka, kuzuia watoto wako wakipenya, kuzuia biashara yako ikitoboa, kuzuia kazi yako ikiwanda, kuzuia biashara yako ikiinuka, na mawazo yako yawe chanya, kuweza kufikiri mambo mtambuka, mambo ambayo yataleta tija zaidi zaidi zaidi. Unafikiri jambo moja tu milele. Mungu anataka kuletea neema na mafuta mengine, uwe na mawazo kusini, mawazo kaskazini, mashariki, magharibi, ya kuleta tija, ya kuleta vitu, ya kuleta vitu, biashara mbalimbali, kazi mbalimbali, mawazo mbalimbali. Uuze hata maneno tu upate hela, uuze hata mawazo tu upate hela, uuze tu chochote upate hela. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ile roho ya kuzuia inafanya kazi. Kumbe tangu siku ya kwanza Danieli alipomkumbusha tu Mungu kwamba Baba, si unakumbuka huu ndio muda wetu sasa wa kutoka. Siku hiyo hiyo Mungu alikuwa anangoja tu mtu wa kuomba. Kumbe sasa Danieli akajitokeza, akatubu kwa niaba yake, akatubu kwa niaba ya ndugu zake, taifa lote, na akamwelekea Mungu uso wake. Siku hiyo hiyo kumbe Mungu akaachilia majawabu, akaachilia. Kumbe alipoiachia ikadakwa hapo katikati. Biblia inasema mfalme wa Uajemi, si ndio eh? Akazuia. Akazuia. Mtumishi wa Mungu akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Tunajua hiyo story, sitaki kurudia rudia sana hapo. Kwa hiyo kuna ile roho ya inayozuia. Roho inayozuia ipo, lakini Mungu anangojea watu wajue kwamba yuko huyo, alafu wachukue hatua, wachukue action ya imani kwa jina la Yesu, ili Bwana aachilie nguvu zaidi, apasue mbingu, apasue anga, majawabu yaanze kutiririka, majawabu yaanze kunyesha juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako. Yale maombi ambayo umeomba muda mrefu, umeangojea, mengine yalishajibiwa siku nyingi, lakini kuna roho izuiayo kama ile iliyomzuia Danieli, iliyozuia Paulo na wengine wengi wamezuilika katika namna hiyo. Lakini pale tunapogundua kama kanisa, ndipo tunaposimama katika zamu yetu, tunasimama katika nafasi yetu, na nyuso zetu zikiwa zimekunjamana kweli kweli, hapa haturembirembi tena uso, tunamkazia uso shetani, tunamwambia tupishe Bwana, muda umeisha sasa wa kukaa kwenye utumwa huu, muda umeisha sasa wa kukaa kwenye malaana haya, muda umeisha sasa wa kukaa kwenye huu utumwa na shida na adha na dhiki, muda umeisha, tupishe, pisha watoto wangu wapite, pisha kazi yangu ipite, pisha familia yangu na ndoa yangu ipite, pisha huduma yangu itoboe iende ng'ambo ya pili. Achilia katika jina la Yesu. Tutakapomuita Yesu jioni mchana wa leo, atasimama kama alivyosimama katika ule mtumbwi. Yesu ana haja ya kuvuka ng'ambo ya pili, ana jambo lake kwenda kumtoa mtu makaburini ambaye amekaa kwa muda mrefu, amevuliwa nguo, anajichinja chinja kwa mawe usiku na mchana, analala huko kwenye baridi ya Palestina kule, baridi kali, hana hata blanketi, hana mtu anamletea chakula, hana mtu anayemuadibisha, hana mtu anayemuuguza vile vidonda vyake. Maana nani angeenda? Maana hata maskari walikuwa wakifika pale, anavunja vunja mabunduki yao, anavunja vunja mapingu yao. Ni nesi gani angefika pale ampanguse vidonda yule mtu aliyelala makaburini? Kuna anayekuonea wivu, kuna anayeona ya kwamba umeenda kidogo, anapita mbele, anataka kukuziba. Hiyo roho ya kauzibe katika mchana wa leo tunataka tuivunje vunje, tuiondoe katika jina la Yesu Kristo. Hata kama imetoka mbingu gani, hata kama imetoka kona gani ya dunia, leo hii Yesu Mnazareti aliyeshinda kifo na mauti anaweza akaondoa hiyo roho ya kauzibe.
Kuwashusha watu wa Mungu wawe nothing, wawe kitu ambacho ni hopeless, wawe kitu cha hovyo hovyo. Na Yesu alifanyika hovyo ili sisi tuwe vitu vya thamani. Yesu alishushwa sana ili sisi tupandishwe sana. Yesu alikandamizwa ili sisi tuinuliwe, tufunguliwe. Yesu alivuliwa uchi akasulubiwa kwenye mti ule ili mimi na wewe tuvalishwe utukufu na neema na baraka za Mungu tutembee nazo. Nakwambia safari ya baraka zako inafanikiwa mchana wa leo. Iko njiani inakuja. Napenda nikwambie iko njiani inakuja. Wewe binti, mchumba wako yuko njiani anakuja. Napenda nikwambie hivi, hiyo roho ya kutokuunganisha mambo leo hii, Yesu Kristo yuko njiani, yuko njiani, anakuja, anakuja na nguvu zake na uweza wake, ataiondoa mambo, yataunganika na mambo yatakaa sawa sawa. Anasema yeye anashusha kila mlima, anasawazisha kila bonde, na palipo paruza anapalainisha. Ndiyo kazi yake Mwokozi Yesu. Yuko njiani anakuja. Umeteseka yamkini katika shida ya ugonjwa, dhiki na taabu, umetafuta kila njia. Napenda nikwambie tabibu wa karibu Yesu yuko njiani. Shetani anaibua kila namna aweze kuzuia mawazo yako yasiamini hilo, mawazo yako yaseme hapana, nimejaribu kila njia imefeli, nimeenda kila hospitali, nimeenda nimefanya kila namna, imeshindikana, basi mimi wacha tu nijikalie, wacha mimi nijifie tu namna hii. Na mimi nakwambia kwamba hautajifia namna hiyo, maana Yesu amekufa msalabani kwa badala yako, kwa badala ya kazi yako, kwa badala ya biashara yako, kwa biashara ya watoto wako, kwa biashara ya mumeo anayetumikishwa na makahaba huku na kule. Yesu ametundikwa msalabani kwa ajili hiyo. Kwa hiyo huna haja ya kujikatia tamaa na kusema wacha tu iwe itakavyokuwa. Ninakataa statement hiyo ya kwamba iwe kama itakavyokuwa. Yesu ametoka kaburini kwa ajili yako. Yesu ametoka msalabani kwa ajili yako. Yesu amemwaga damu kwa ajili yako. Nami napenda nikwambie, Yesu amesema imekwisha kwa ajili ya mtu mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Bwana akufungue, katika jina la Yesu Bwana akuweke huru, katika jina la Yesu. Roho ya kuzuia yale yaliyo matumaini na mategemeo yako ambayo Mungu ameyakusudia na ikome kuanzia sasa. Mpe Bwana Yesu shangwe na vigelegele.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.